Naam, ndugu mtazamaji, huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini bwana. Tunaendelea kuwashukuru sana kwako ninyi mnaendelea kutufuatilia. Njoo vyetu. Yes, tunashukuru sana kwa kazi nzuri sana ambayo mnaenda kuifanya na tunaendelea kuomba kwamba Mungu aweze kuwabariki. Na so far tu katika studio zetu tu katika mjengo wa Grand Bwisengo TV, na tunaye mgeni kabisa mpendwa ambaye sina mengi ya kusema, nataka kwanza aweze kujitambulisha peke yake. Mgeni wangu, karibu sana.
Yes, naitwa Moise Chombo, kisikia mwingine photocopy, najulikana Bulaya mbinguni mpaka na Azia.
Ya, asante. Naomba tuanzie hapo. Umesema kwamba unajulikana Bulaya, mbinguni mpaka na Azia. Je, umewahi kufika mbinguni na Azia?
Video zangu hata wa malaika wanazipenda.
Huyo ndo Moise Chombo. Ukisikia mwingine fake kwa huwa anafanya mavideo mpaka wa malaika wanazipenda. Kwanza hongera sana. Bwisengo GB Classic ni miongoni mwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana. Huwa nafuata sana video zako na kupa pongezi nyingi sana kwa video zako.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Najua wewe ni mwanamuziki, unafanya comedy na unafanya pia muziki. Ni wakati gani ulianza kufanya kazi kama hizo?
Aise, nilianza nikiwa mdogo shuleni. Unaona hivi ya kumasomo mko badogo badogo. Siku ya kufunga masomo unafafa mateatre manini. Ya, ndo nilianzaka hivyo tu. Nilikuwa katoto kenye maki mie njo mie, chombo ndo chombo. Ni vya mudamu tu, ni vya zamani, sikuanzia hapa. Ya.
Ya, na so najua mtu anapokuwa anafanya kitu mara nyingi huwa kuna yule ambaye anamuiga. Yaani mtoto anapokuwa anafanya kitu anakionea kwa mtu fulani. Vipi? Ni nani aliyekushawishi ama ulikuwa unaiga kwa nani sana wakati ulipoanza masuala sanaa?
Kuna mtu alikuwa anaitwa Matie Mhubiri wa mifano. Alikuwa anafanya, anaonesha, anatia makopo, anafanya hivi hivi. Sasa yule mtu alinivutiaga sana. Ndio uliona nikiwa fama video naonesha niko na valise, niko na hivi. Yaani unaonesha ni kama vile mtoto mdogo uko unamfundisha mbuzi na kwa hivi. Mubebe kuferme muoneshe hii ndo mapembe, hii ndo hivi. Ndio jinsi na mimi nilikuwa inspire kwa ule baba. Ndio maana unaona nikifanya video naonesha. Nikiongelea chungu ya kutoboka ama chungu yenyewe ilizoea kupigia mosombe, siku nipigia monyama lazima itoboke. Lazima nitafute chungu ya kutoboka. Nioneshe juu message iende. Ya kitu kama hiyo.
Asante. Ewana, kumbe Moise Chombo comedian aliweza kujifunza kutoka kwa mhubiri wa mifano ha? Ya, hongera sana. Na tunaona kwamba comedy zako mara nyingi ambazo huwa unazifanya, wapo wengi sana. Mi binafsi nisikudanganye, mi binafsi niliwahi kufikiri kwa mara ya kwanza kuona kazi yako, niliwahi kufikiri labda akili haiko sawa. Yes, huyu jamaa vipi? Ama hadi niliwahi kumtafuta jamaa mmoja hivi ili anipe namba zako niweze kukuingiza katika masuala ya maombi, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba ni comedy. Vipi watu kama hao, hizo changamoto umewahi kuzipata sana?
Ya tunazipitia sana. Unaona karama inakuwa ni kama bomu yenyewe inafuchama. Sasa wakati naripuka lazima watu wachanganikiwe. Ya. Tena unaanza kitu kenye wengine watu huenda ni wadogo walikuwa wanakifanya. Lakini tukiangalia hapa Bulaya niko shokulu, niko baba. Nilianzisha makomedi nini. Sasa watu walikuwa waelewe nini, lakini maelfu ya watu sasa inatuelewa.
Ya, asante sana. Lakini pia sanaa ni nyingi sana, mambo ni mengi sana waweza kufanyika katika sanaa. Ni kipi kilikushawishi kuchagua vitu ambavyo kidogo unaonekana kama kichako wasiokufahamu?
Lazima uwe tofauti. Ukikuwa na mambo yenyewe kila mtu anazoea utaonekana wa kawaida. Lazima uwe tofauti. Tu ndo siri ya kutoboa, lazima uwe tofauti kabisa.
Na umesema kwamba wewe ni babu, wewe ni baba wa kazi hii, ina maana umewahi kuifanya wengine wakaiga kwako. Mfano ni akina nani ambao sofa wanafanya vizuri lakini wewe ndo chanzo cha kufanya vizuri?
Ni wengi tu, wengi wakina Mr. Champagne walivutiwa na kazi zangu. Yeah. Wengine sitabasema jina mnabayua baba mama. Bote wananiita Shokulu. Unaona? Wengi tu walivutiwa na mimi sana. Nishangala kuna video zangu watu wenyewe biko Senegal. Biko nafuatilia video zangu na ndio mimi naongea Kiswahili na bauliza nini nasema na kwamba natufasiria. Naona, yeah, kitu kama hicho.
Wow. Ya, asante. Hongera sana. Inaonekana kwamba wewe ni mtu ambaye unakubalika sana na wengi. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru ila mwanzo ikukua hivyo, lakini wanaenda wananielewa na polepole tu. Namshukuru Mungu watu wananikubali kabisa. Yeah.
Ya, asante. Na katika hiyo kazi yako unayofanya ya mavideo na nini, vipi haijawahi kukuharibia chochote katika jamii, labda jamii kukutenga, si ajabu mchumba ama mke kukutenga, vipi? Hizo comedy hazijawahi kuharibu chochote kinachohusiana hilo?
Unajua kwa leo nakuwa nashangaa nikienda kwenye piko sherehe, kila mtu anapenda pigiwe na mimi picha. Unaona? Lakini mwanzo watu waweza wakakuelewa. Ya mwanzo watu hawatakuelewa. Usiachake kufanya maamuzi mazito. Wewe fanya tu, watu watakuelewa baadaye. Ya, kama una kipaji unajitambua una kipaji, fanya. Hatuwezi kuwa sawa si wote. Huyu atakuwa seremala, huyu atakuwa mechanic, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Tusingilane mu makazi. Ndio kwa kutana tunachafulana bure. Fulani hivi, hivi, usifanye na we. Niliona na kamata kati mnatoa ile video niko na valise begi kichwani, nilitembea sana. Jamaa mmoja akawaza kupitia ile begi ndio na nipo maarufu. Akakamata naye kabambi wa sakoshi akatia mkichwa. Kumbe kuna matatizo ya shingo. Na mutu na yeye na shingo bote chini kule bu. Banabeba mtu kwa hospitali sasa kwa penda nifanane Moise Chombo. Haiko sakoshi ndio ilinifanya maarufu, hapana. Ni karama, ni kitu kiko muwe. Unaona? Hata kuongea kwangu, hata nini kujua jinsi ya kwenda na mashabiki. Yaani ni karama tu. Ndio naweza nikasema.
Ya, asante sana. Na vipi? Naomba niruhusu kuuliza hili swali. Umewahi kukataliwa na mwanamke ambaye uliwahi kumtongoza kwa sababu ya hizo comedy zako? Ama wote wanavutiwa tu?
Swali nzuri sana. Una mashabiki nyote mnafungula masikio sasa iko kwa etage juu ya hiyo ulizo. Acha nijibu. Yeah. Unajua sio mimi peke yangu, hata kina Diamond ilikuwa hivyo. Wasanii wengi tu ilikuwa hivyo na wengine na wengine. Mwanzo watu hawakuelewaji tu. Batakia kuelewa baadaye. Yeah. Ndio jibu yangu tu ile, mwanzo watu hawawezi wakakuelewa, kila batakia kukuelewa baadaye. Ila leo ni tiki tiki kila Moise Chombo, Moise Chombo nipigie foto na Chombo, Moise Chombo, Moise Chombo, unaona eh? Tulitoka mbali ya.
Ya, asante. Kwa niaba tu ya ndugu mtazamaji, naomba tuwe clear, tuwe wazi kidogo. Unamaanisha kwamba mwanzoni ndio uliwahi kukataliwa, lakini kwa sasa kabisa una kibali cha kutosha kwa wanawake?
Ikukuwa kukataliwa, lakini watu walikuwa bakuelewi. Unaona? Unaleta kitu kiko kipya, unakia na style ya kizazi kipya. Watu hawaelewi hivyo, watu washazoea kusobeka. Unaona eh? Mnakanta kanta mabitu ya madeni, mapantalo ya madeni, masakoshi ya madeni, mabilato ya madeni, ndio nenda jivimbisha kwabo na mwanamke. Lakini sisi tulikia na style nyingine ya kujiitika, hapana ku fake life, hapana ku fake maisha. Sisi tulikia na style ya kuonesha jinsi huko. Sasa unakutana ile kitu watu kuielewa ilikamata nafasi, lakini hivi namshukuru Mungu watu wananielewa.
Asante. Hivi nikikuuliza ni faida zipi ambazo tayari umeshazipata kutokana na comedy na ni madhara yapi ambayo tayari umeshapata kutokana na comedy?
Faida ya kwanza kwanza, wewe mtangazaji unaniua kupitia comedy. TV hii interview tunafanya hapa ya Grand Bwisengo TV itaenda viral fasi huku huku huku, unaona. Ile ni faida ya kwanza. Nishakutana na watu marafiki, nafika fasi penye sipayui, lakini napokelewa na kula na lala, unaona. Ile ni faida ya kwanza. Imenifanya kujulikana, kukutana na watu tofauti, unaona. Yaani kuniketisha, imenifanya kuikala na wenye nguvu na waheshimiwa, unaona. Ile ni faida ya kwanza kwangu. Yeah.
Ya, ni madhara yapi ambayo umewahi kuyapata pia kutokana na comedy yako?
Mazara ni ile watu wenye hakuelewi elewi. Unaona? Huyu mtu vipi? Ni nini? Ni nini mtu hakuelewi elewi? Sasa mwa ile kipindi mtu hajakuelewa elewa ndo anaweza comment bi anajisikia. Yaani tofauti ya makommentaire, comment huyu ana comment hivi, huyu hivi hivi. Hiyo tu, lakini haikuwaji na tushitua ama kutubabaisha. Hiyo tu kama mtu ana comment hivi anafanya hivi, ile ni yake kule. Atajijua, atasema mchana, usiku atalala, chapa kazi.
Ya, asante. Umesema kwamba miongoni mwa watu ambao waliwahi kuiga kwako, ambao wanakuona wewe kama mfano ama waliona wewe kama mfano ni pamoja na Mr. Champagne. Na tunajua Mr. Champagne ni mwanamuziki tu mkubwa sana Mkongomani anayeishi Burundi. Na wewe unaishi Canada kwa muda huu. Vipi hiyo connection ilianzaje ya wewe Mr. Champagne kukufahamu hadi kuanza kuiga kwako? Hapo mambo yanakaje kwa niaba tu ya wale wanaokutizama kwa muda huu?
Yes, Champagne tulianza Burundi. Zamani alikuwa anajiita Faridi Burundi. Kipindi kile kwa wenyewe walikuwa Burundi walimuona, akajitahidi akatoa nyimbo na Saliji. Tukatoa nyimbo moja inaitwa Gapilipili Kanje, ilikuwa ya Steven Sogo, akatushirikisha. Mr Champagne alikuwa ndani, mimi nilikuwa ndani, ile niko nakula pilipili, machozi yananitoka. Ilitembea Burundi, ilipigwa fasi yote, ilikuwa nikienda kusalo, nikienda kanisa, fasi yote watoto nyumangu, yeye wa pilipili huyu, njoo huyu, njoo huyu. Donc tulianzia zamani ya mimi kufahamiana na Champagne kutoka Burundi. Yeah.
Oh, I see. Ina maana kazi ya Comedy yako pia ulianza kuifanya, ulifanya Burundi pia kabla ya kuja Canada?
Nianzia Kongo ya shule la msingi, tuko watoto ba petit, ba petit kabisa. Nilikuwa naimba magrupe, mimi ndio nilikuwa natiatia mbele pale. Yeah, ndio jinsi ilikuwepo. Yaani ni kipaji tu, ni karama nilizaliwa nayo.
Yes, tunashukuru sana. Lakini so far kuna mwanadada mwingine sana ambaye anafahamika sana kwa comedy. Nikichukua kazi zake na zako vraiment haziko mbali, hazitofautiani sana. Anaitwa Da Nono, dada wa taifa. Nadhani anaishi Australia kama sijakosea. Vipi, unaonaje pia kazi zake? Je, umewahi kumfuatilia?
Ya, namfuatilia. So unaona wote walikuwa mashabiki wangu. Mimi ndo nilianza ile haipingiki, mwenyewe anapinga timu mkono juu. Chombo mimi ndo nilianza TikTok ya kuwa. Mimi ndo video zangu ziko zinafuatiliwa. Wote walikuwa mashabiki zangu. Na tunaongea naye vizuri, tunasalimiana hata kwenye WhatsApp nini na tunaheshimiana pia. Ni mwanadada anajituma, unaona. Kwa jinsi nilisema kila mtu iko na staili na njia yake ya kutokea. Ya anajua anachokifanya, yeye ndo anajua na inatosha.
Ya, asante. Naomba basi uweze kutoa salamu zako na mimi nakusikia kwa muda huu kwa Da Nono, dada wa taifa. Hebu msalimie kidogo.
Nije kusalimia muyomba mkibangu bangu, lakini sio nianze hai. Lakini salamu kunyi bote. Ba mama yetu, ba dada yetu, bafana bote. Unaona mimi ndo chombo. Tate yenu simshanizoea babu. Mimi ndo chombo. Na msikose sana kusubscribe. Ha? Iyi TV, iyi TV musikose kusubscribe, mulike, mushare, mucomment. Ya. Inaenda mbali sana. Naipenda hii TV, nilifuatilia kazi yao vraiment, naona kisi wanajituma kila kitu hivi hivi hivi. En tout cas bafana yangu hapa mujiunge vraiment kwa hii TV. Vitafurahisha sana na vitanitia moyo na vitapendeza sana. Na salimia watu yote bafana. Yes. Oh, nina blaza ambayo huwa tuna chati chati, sio sana. INOSB tunakuwa tuna chati kwenye WhatsApp. Mike Kalambai jo tulikuwa naye Lubumbashi, tulipigika tu, ni bengi sana. Emmanuel Ushindi ni bengi bengi tu, nikianza kutaja majina hapa bakina Fariazi, Balolilo, banani bale bote na basalimia ba General Chabidondo, tulifanya nabo kazi bale bote vraiment. Je vous salue vous tous, nyie bote na basalimia vraiment, mbote na bino en tout cas. Napesi bino mbote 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 mbote, bafana yangu, bafuanzi yangu, e bwana, manake vitu ni moto. Yes.
Ya, asante sana. Bwana, mweza kupata salamu kutoka kwa Moise Chombo. Kama mnavyoona, bwana, wewe unafanya comedy lakini pia unaimba. Nataka tuzungumzie kidogo kwa upande wa uimbaji. Wewe vipi? Wewe ni mwanakwaya ama ni unaimba nyimbo za kidunia? Maana kidogo hapo baadhi ya watu hawaelewi. Unawaambia nini?
Hivi nikuulize, Emmanuel Ushindi anaimba nyimbo gani?
Naweza nikasema kwaya.
Ulifuata nyimbo yake anasema nikienda Zambi basi nite mwenye Zambi, nikienda Burundi basi nibulule, nikienda ulifuata?
Yes, niliwahi kuifuata.
Ni nyimbo za mafundisho. Niliwahi kuimba na Ushindi, tuliwahi kutoa nyimbo. Ni nyimbo za mafundisho. Unaona? Ni nyimbo za mafundisho, sio ile kisepake kisepake ya zamani, maki hawezi kunyola ndevu kosa ya Yakobo, bilatu ya kupengama ase njo tamona Yesu wewe ule njo bilima Haiko hivyo. Nyimbo za mafundisho zenye zinagusa jamii, biko vinapita mu familia. Unaimba unaonesha Mungu alikupa karama. Nyimbo inatembeaga, unasikia? Nyimbo inapanda milima, nyimbo inaenda huku huku huku, unafundisha jamii. Yaani tunatoa nyimbo za mafundisho. Ya, lakini mimi ni Mkristo. Isikushangaze ukiona naimba nyimbo ya kusifu Mungu, ni kawaida.
Ya, asante sana. Ewan, ndugu Moise Chombo ameweza kusema kwamba ni Mkristo na huwa anaimba nyimbo za mafundisho pamoja na comedy zake pia huwa ni za mafundisho. Bwana, kwa hasa mashabiki wa Grand Bwisengo TV wanakutizama kwa muda huu. Naomba na mashabiki zako pia wanakutizama. Naomba ukachukua microphone waonyeshe uwezo wako wa uimbaji ama wa comedy. Piga kakapela kidogo ama ka comedy tu kidogo ili waone, wadhibitishie kwamba mimi ndiye Moise Chombo, mkiona mwingine feki. Mikononi, microphone mikononi mwako.
Anasema neno ya mwisho, yako ya mwisho juu sijaingia mkaburi. Juu kesho na kesho ndakuwa tena watu washazoea mabiswahili. Neno ya mwisho kwa nani, sio kwa nani? Vile ni vya zamani, mubadiliki. Usiseme sasa niko na kuchana live.
Na kwela tuko na Moise Chombo.
Simuchani tu mimi nakolezea tu, mimi napitishia tu kale. Yes, sijue ni imbe nyimbo gani kama kuya kwangu njo mnapenda, kama ya nani sio mnapenda munisikie ndo sauti, musikie kama mistari iko.
Tunapenda ya kwako.
Zamani ulikuwa mtumishi chombo cha Bwana Yesu, we ulikuwa ukiimba watu wanabarikiwa, ulikuwa ukiomba watu wanafunguliwa, ulikuwa ukihubiri watu wengi sana. Sasa leo uko wapi? Hii nyimbo iliwahi kuvuma, iliwahi kukartone Uganda, Tanzania, Kenya, mumakwaya baliipiga. Siku moja niko mubato, batu biko nafanya ubishi, nilikuwa sietolia clip. Oh, huyu mtu ni Muganda, biko nanifanyia ubishi na mimi njo niko pale abayuo kama mwenye nyimbo huyu. Nilikuwa siyaitoa video clip, unaona? Yaani tulianza kuimba toka zamani ya nitie tu kanani kadogo pale. Nilikuwa mwimbaji wa kidunia zamani, palikuwa Bukavu, groupe moja ilikuwa inaitwa Quartier des As, palikuwa The Joy, niliimba kubale wote pale ile wakati gouverneur Kantintima ndogo governor wa Bukavu. Sana kia tiele ma groupe électrogène, bakwa banatukamata sinjo tunaenda kuimba kama kampeni. Sasa mimi njo nilikuwa kadogo, mimi njo bakwa tia pale mbele na nilikuwa na sauti ile wakati na dance, ni vya mudamu tu mimi kupiga dance, ukipiga ngoma unamchokoza Moise Chombo. Yes.
Ya, asante. Lakini pia naomba niulize swali langu. Hilo jina la Moise hasa Chombo, hili swali limetokana ule wimbo wa kwamba zamani ulikuwa chombo cha Mungu. Ili jina Chombo lilitokana nini? Je, ndo jina lako kamili ama?
Jina Chombo ni jina ubatizo. Ya, bali nibatiza sasa wanaweza kuita kulondwa, wanaweza kuita leo bishweka, wanaweza kuita n'importe qui. Bali ona niko Chombo ni jina ubatizo. Ya, nikanikamata kweli na ni Chombo. Na ba Tanzania wananikubali. Nani huyu? Kwa nikoneshe tuka niko Chombo. Talent yote tunayo. Nyimbo yote tunaweza tukapiga. Nani huyu muziki wa Tanzania namupenda huyu jamaa wanamuita nani alimba? Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto, walinenaga zamani. Pili tumetoka mbali kwa matatizo changamoto, tukisafu fulani. Chombo. Make pale hapana makazogoro yenu, unapiga dance unacheza. Sisi tulikuwa tunachangamsha public. Unaingia uko unacheza mbele ya rais. Hapana ya leo watu wanakuwa jifanya waimbaji. Uko naimba tu saa mwenyewe alipata habari ya kilio. Hapana. Mimi ndo Chombo, ukisikia mwingine photocopy.
Ya, asante sana. Ewan, tuliona Mr. Champagne, kuna clip, kuna stati kwenye nani yake ya Instagram, kuna cover aliyoitoa pale. Alitoa cover akasema kwamba mwezi wa 3 ya 2024 tarehe 2 atakuwa Toronto kwa ajili ya kufanya, atakuwa na concert, atakuwa na show pale. Vipi hizi habari zinakaaje? Tunaomba mapya kutoka kwako.
Yes, niliongea na Champagne, ile habari ni ya kweli na mumsupport. Na hata mie pia ndafanya ingine ma publicité yake pia. Mtabiona ma ticket ziko zinauza kwenye line na wenye abayayua ni kupitia wapi wapi. Banaweza pia nitafuta, banaweza tafuta journaliste. Biote bitakuwa tubiko biote, tuliwaambia kama ni TV yenye vraiment kila kitu kiko. Unaona, basha yua na habari ya concert ya Mr Champagne. Unaona? Donc ni TV yenye iko namba moja kabisa, inafuatilia iue kabisa kitu. Ya, kila kitu kiko kabisa. Habari ya Mr Champagne ya kukia kupiga Toronto ni ya kweli. Mi peke Moise Chombo nitakuwepo pale. Ya. Badada wenye, si mnajua maguza Moise Chombo, mnaniona kama mnaona posti zangu muyale. Unakuya tu huku nyuma, hapana baba mbavu moya. Nyuma tu kama unajua piko sawa, kuya kuingia ni bure.
Ya, asante. Na tumeona pia hata Gigman, yule mwanasanaa wa Tanzania pia ataweza kushiriki katika hiyo concert. Vipi, umewahi kuperform na wasanii wa Tanzania?
Sana baba. Sana wakina Mbidogi ile kipindi. Ya. Na kumbuka wakati Diamond safari ya kwanza nakia Burundi, ya mimi ndo naenda natia maafishe fasi yote nini kufanya ile promotion juu ya gari ya ba mingi tu, hata wakati Pisquare nakuya Yeah. Lakini nilikuwa kwenye comedy sana na hii sura yangu watu hawakuwa wanaiua sana. Ile wakati tulikuwa na comedy ya unapaka paka mabunga, unatia maperiki, unaficha sura, yani mtu jina lako anaiua lakini kuyua sura sasa ilikuwa kama ile modeli ya bakina Ngadiadia jinsi balikuwaka bambutalikash ndio jinsi tulikuwa, lakini sasa tulianza kuonesha sura. Asi ndo watu kwanza kutuyua sasa, ndo fulani huyu, kumbe huyu njoo anakuwa bwanangu. No, donc unaishi na bibi na yue kama ndo we. Batoto abayue kama ndo we. Papa tuweke ule fulani abayue kama ndo we. Me siku barikia kuona sasa unaanza kuonekana bie, banaangalia na sauti, ah, kumbe ndo huyu, ah, chante kabisa, courage, félicitations. Donc tuliimba na basanii ba mingi tu sana sana, jukwaa tushazipitia za kila aina kabisa. Yeah, siko mtu wa chini baba.
Ya, asante sana. Lakini pia tunaona wa promota wengi sana wa hizi nchi mara nyingi wanahita wasanii kutoka nje na wanawalipa pesa nyingi tu. Kwanza imagine ile gharama ya kutoa mtu sehemu kumwingiza katika sehemu nyingine. Lakini tukiangalia katika haya maeneo kuna wasanii tu wale wadogo wadogo, vijana na wasichana wanaojituma sana katika masuala ya uimbaji. Unadhani kwa nini wapromota wengi sana wanapenda wasanii kutoka nje na wakati huku kuna vijana pia?
Palikuwa mkutano wa Injili Quebec, balikuwa walimtisha Christine Shusho. Na mimi nilikuwa nilitishwa pale. Mimi natoka ku podium ndo Christine Shusho anaingia kuimba. Christine Shusho alipigwa milioni, mimi nikalambulia kuku. Unasikia? Na ile mabinywaji pale na mwenyewe alikia tu nibeba na gari na kunirudisha. Unaona kitu kama hiyo iko navunjana moyo sana. Mazoea, hapa ni bapeti ba hapa kwetu. Unasikia? Sasa kama muinue vipaji, bapeti bakijitia kwanza kuimba, mnaona sasa vile bapeti hapa bataki makazi, hapa badogo wanaharibikiwa. Hapana. Mfate mfano wa Diamond leo. Mama anza jisikia fiere, alianza. Nasikia? Na sisi tunaiweza hapa, studio ziko, vijana biko na nguvu, balitoka na matalent zenye baliona Afrika na biko wanajifunza kwa wengine. Banaona isi hapa wanaimba hapa hivi hivi hivi. Muache batoto ba mama, muache batoto, karama yenye Mungu alitia mu mtoto ionekane. Unaona Afrika tuko na ile probleme ya Afrika. Nasikia? Mtoto atakweko na piga piga mu makopo hivi ama apige pige kwa kitu hivi. We toka kuzi watu pale. Ukishona watu ndio unapandisha mashetani yako. Hapana. Mtoto yuko nakuonesha papa au mama. Kazi yangu ni mpiga ngoma. Mtoto yuko nakutabiria mapema lakini hatuoni. Njoo naona bazungu anafika natia mtoto kama ni shule ya music, kama ni shule ya bakara, unakutana mtoto anaevoluer basho na tala yake depuis zamani. Sio mtoto yuko nagusagusa kwa mabitu unaanza kutombokea mtoto toka kule, eh? Ukishona watu ndo na shiba mubaya, masikio nyo naisimamisha sasa ndakurukia pale. Unaona? Hivyo vitu biko vinaturudisha nyuma sana vraiment, eh? Communauté muko mnafanya mafete mababy shower itababiana dumbwize. Nasikia. Muko mnafanya ma mariage utenda tututilia tu mamiziki ya bakalambai, utatutilia tu baba Harmonize ndio ndatutilia, unatutilia tu ba champagne, unatutilia tu Moise Chombo, si niko na mamiziki manyimbo ya mingi sana. Nasikia. Eh? Na wengine hapa banayala biko na manyimbo kwa nini? Lakini mpaka mtie bale bambali tu kule. Bano sibinjo mokake ba Ferre Gola nyo unasikia? Mwenye ya monaka wenda hata kusaidia tama ya kunywa munjia muyuani. Unasikia? Tia ba petit biko hapa. Ba danser biko hapa. Niko shangala sama mariage na kitu nilikuwa sema ndaisemaga. Sasa mnafanya mariage ndio tuko naona mnakamata ba donere. Amuko natosha ba donere Kongo. Muko natosha ba donere aseme utabatoa mboko kule ama Rubarika kule ama kule Kalonji ama mawapi. Ah ah. Tuko tunaviona. Nasikia? Lakini sasa utapenda sasa kubebisha ama ulifanya nini ndo muimbaji sasa mumulete piko mkutano mumulipe milioni. Lakini badonere mtakamata babiana hapa hapa. Hii kitu vraiment tubadilike tuko na ile moyo ya kusapotiana. Ya, hiyo tu ndio ndeza sema.